Chama chetu
Kina nguvu sana,
tulipiga Rutshuru,
kina nguvu sana,
tukapiga Masisi,
kina nguvu sana,
tulipiga na Goma,
kina nguvu sana,
tukapiga Bukavu,
kina nguvu sana,
tukapiga Katanga,
kina nguvu sana,
tukapiga Kinshasa,
kina nguvu sana.
Shangilia,
Shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia.
Chama chetu
Kina nguvu sana,
chama chetu
kina nguvu sana,
tulipiga Kabare,
kina nguvu sana,
tukapiga Walungu,
kina nguvu sana,
tukapiga na Mwenga,
kina nguvu sana,
tukapiga Minembwe,
kina nguvu sana.
Shangilia,
Shangilia, shangilia.
Jambo ba mama. Jambo ba mama.
Jambo sana.
Hakuna nyumba yenye najengewaka na hainamo mwanamke, si vile?
Ndio.
Ni kweli ni bongo?
Ni kweli.
Kama hauko munyumba unakutaka nyumba inaharibika, si vile?
Ndio.
Lakini kama uko munyumba unakutaka nyumba iko mzuri.
Ndio.
Na njo gisi M23 tuko hapa sababu tuna soutenir wenzetu wa mama. Ba mama tuungane mkono kwa kujenga hii jeshi yetu. Tunasikiana?
Ndio.
Na kama mwanamke iko ndani ya nyumba anatengenezaka, hatuwezi kuwa tunaharibisha, si vile?
Ndio.
Pamoja na ile tunaenda kusema juu ya usafi ya soko yetu. Tuko na viongozi. We mama ukikuwa unajiacha nyuma, utajenga nchi kweli? Tutafanana na uongozi yenye ilipita kabisa. Kwa hiyo tuungane mkono, jeshi ni yetu na tusikuwe tunaogopa majeshi yetu. Kuko wengine wa mama wakiona tu M23, njoo wale wanapita. Hatukuye kuua mtu. Tunapita kwa ajili ya kukulindia usalama, si vile? Hata mtoto akimwona, njoo wale wanapita, M23 njoo wale. Haiko manyama, ni watu wa Kongomani na njoo shi hapa. Tuungane mkono, nchi ni yetu na tutaenda fasi. Si vile ba mama?
Ndio.
Tuko na kanyimbo kadogo batatuimbishia hayo, tuisikie shie wote. Hii nchi itajengwa na weye na mie. Tunasikiana? Hii nchi itajengwa na huyu kiana na ule mzee. Tuache ubaguzi, huyu ni Mushi, huyu ni Murega, huyu ni Munyarwanda, tuache ile. Tuungane mkono.
Watoto wa Bukavu jambo. Mimi naona mnaanza kusinzia, mnaweza nikubalia tuimbe? Ndio. Kongo itajengwa na nani wa baba?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani wa mama?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani wa dada?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Na sisi wenyewe.
Ndio.
Na sisi wenyewe.
Ndio.
Asante kwenu, mujipe kwanza mikono mingi. Mikono mingi watoto wa Bukavu. Tumeteseka sana. Na mimi nasema pole. Service 20 kuduan. Mulikuwa mnafurahia? Leo mnaona gizi tunatengeneza maneno. Mnafurahia? Sasa wakaka wa mama, tumekuja hapa kwenu. Tunasema tuungane mkono tujenge nchi yetu. Siku mingi nchi imeteseka, na nyinyi watoto wa Kongo ndio mtajenga nchi yenu. Ni bongo ni kweli? Sasa mkitaka tujenge kweli Kongo, AFC M23 imekuja kuwajengea nchi. Tumefukuza muovu, tumefukuza uchafu yote, takataka tumefukuza. Kijana, unafurahia? Ndio. Njooni kwetu ujiunge, milango iko wazi. Mama, uko na babiana balisoma, Tunataka kuwapa kazi. Benye batapenda kisoda bakuye kwetu, tutafanya kisoda ya bien. Unasikia mama? Tujipatie amani sisi benyewe. Kwetu hakuna ubaguzi, kwetu hakuna tribalism, hakuna division, kwetu ni umoja na upendo. Mujishangilie tena. Wandugu wapenzi, na wapa story kidogo, sitawakawisha. Najua mko wachuruzi na mko munataka kufanya kazi mpate pesa. Afande Makenga amemaliza miaka 15 mpori. Nanga amemkuta akasema, ndugu yangu umeteseka, bamekubagua, tujenge Kongo kwa sababu tulipatia nchi kiwelewele. Ni bongo? Tungebaacha mungeteseka. Na mimi mwenyewe mnaniona hapa nimefanya miaka 5 mpori, haiko kusema nilipenda, lakini niliwapenda nyinyi wenyewe. Munasikia? Sasa na nyie tusaidie watu waliko mbali. Kuwasaidia ni aye. Tuache kusede kubule mu maneno babale babiwelewele. Bamekimbia, si waliacha nchi. Mama, hamuanze kazi tena. Tunabalomba mutumike, kila mtu afanye kazi yake. Na tutawapatia amani, na tunawalomba na nyie mutupatie batoto, tujenge jeshi ya kweli. Banyarwanda tusibabague, bakuye batuletee mali na she tubape mali, tupatiane, tujenge nchi. Unasikia mama? Tujenge umoja. Tujenge umoja wa ndugu wapenzi, tusisede kubuelewele ya Tshisekedi na batu yake. Mama, muko na lazima ya kuendelea, muko na lazima ya kujenga manyumba. Babiana biko na lazima ya kazi. Munajua jua nini amupate makazi Bukavu? Ni juu ya uongozi mbaya. Mzungu akikuya hapa na tati ya izine, banamuoblige bitu yenye abikuwake. Si munayua? Bananza mulomba mataxe, mabitu yenye abikuwake, olie bamusaidie, tupatie makomisio, olie tupatie batoto yetu kazi. Juzi nilipana histoire ya izine ya sima. Bazungu wa mingi wanataka kuya kujenga maizine mwi Kongo. Munasikia? Kila kitu munaombaka inje. Munaanza bila vitu vinawezekana. Tuko na vertire yote. Tunaweza lima na sisi tuko tunapatia Banyarwanda chakula. Meleo ndio wanatupatia chakula. Tunapasha fanya exchange. Lakini sisi tunafunga mikono tukwe tunaletewa tu. Haiko mzuri mzee. Mimi napenda nyebe mnapakiza mizigo. Mko mnapakiza vya kwenda na vya kurudia, lakini sisi hatutumake vya kwenda. Ni bongo. Tunataka kufanya nchi yenye kuna production. Unasikia? Mama, tunawaita hapa, tunawafungia kazi, ni juu tuwaambie kitu kia mzuri. Mutuunge mkono tujenge nchi. Tumepata viongozi mzuri, wanasema Mungu sasa amesema kwisha mateso ya watoto wa Kongo. Unasikia? Wandugu wapenzi, mimi niko na miaka 55, mimi nazeeka. Lakini tuachie watoto wetu heritage ya mzuri. Nyinyi be mungali babiana, muone nchi ya Kongo mzuri. Corneille Nangaa alisema watoto wa Kongo iko tajiri, lakini aliacha butajiri yake yote akaingia kuvala teni akafuata Sultani Makenga kupori. Ni kweli ni ongo? Sasa ule mtu amuone kama anastahili sifa, muwapige na Sultani Makenga mikono. Mkono mwingine. Asante kwenu wandugu wapenzi, nimewaletea vijana mpya, wametoka kumafunzo, wametoka kusoma siasa. Hawa vijana ni watoto wa Bukavu, wamekuja wanasema watakuwa naongelesha nyinyi. Mie minazeeka, omwe wanitoshe muterrain. Munasikia? Kunitosha muterrain, batanitosha mzuri, batanisaidia. Mie minashindwaga, niko nalalamika, niko nabambia tujenge nchi. Sasa nabo bamekuya, bametoka kumasomo freshement de l'école, batatufanyizia vya ajabu. Musibangalie kusura. Balea tuko wapi Barega? Barega biko hapa. Iso abeje balea. Tuli balea. Bamushi mianzi michi. Bukavu nyanya. Wandugu wapenzi, tupendane, tujenge Kongo yetu, tujenge Bukavu yetu, tuungane mkono, tusikilizane, tuache maneno ya division. Mutauliza mbona banaanza négociation?
Tshisekedi anegosie asinegosie, tutamupiga. Unasikia? Tutamubeba mpaka Kinshasa aende. Hatutaki buchafu, hatutaki buwelewele muinchi yetu. Tunataka kwanza kujenga nchi. Mama wa bien, wa propre, wa mwekunda, wa mweusi, mkuye tuungane mkono tujenge nchi mikono tena. Bandugu, conscience yetu tangia leo itumike. Unasikia? Waliosoma walete akili yao tujenge nchi. Wenye wa kusoma walete nguvu zao tujenge nchi. Ba jeune garçon ya Bukavu, mina balomba mama wende kunyumba.
Tunakubaliana? Wengine wanaendelea kubakia na pretext. M23 itaenda. Itaenda wapi? Tuko, tutakuwa na tunaendelea kuwa. Tunasikilizana? Mie niko mzaliwa wapo. Hawa watu wote ni wazaliwa wapo. Na wengine tuko wakongomani wa kutoka ngambo na ngambo. Sasa sie tutaenda wapi? Unaweza tosha mtu mwake? Unaweza tosha mtu kwao? Tuko hapa, hatuna shida, tuna shida ya mtu moya na gouvernement yake ni gouvernement ya Tshilombo yenye iko na ubaguzi, yenye inaendelea kugabula watu kwa kuendelea kujustifie maperte zao. Wanakuambia huyu ni Munyarwanda, huyu ni kabila fulani. Mie unaweza kunijustifie kwa kuniona tu? Hautaweza. Mie labda mkominote yangu banaweza kuhesabia wa hii urefu yangu ni wachache. Niwaambie kabila yangu, mimi niko Mtembo. Na kwa kifupi watu wanasema Watembo ni wafupi. Lakini si mimi niko mrefu. Nikienda Kinshasa waniue kwa sababu niko mrefu. Nikienda Kinshasa waniue kwa sababu niko Mswahili. Mnakubaliana na ile gouvernement tena? Kwa hiyo ndugu zetu, kwa hiyo message tupite ile vitu. Kila mtu afanye maisha yake kama kawaida. Kila mtu aone ndugu mwenye wanafanya naye kazi kama ndugu yake. Si ndio? Hapa kwenye tuko ku frontier, tuko na kitu kizuri kenye hatuwezi kubadilisha. Ile mpaka pale haiwezi kutoka pale kamia kwa essence. Hata maji labda Mungu pasikia kuna mwanzo mshinga, lakini tunajua kama itabakia pale. So niko na besoin ya mtu mwenye iko pale na mtu mwenye iko pale kuna besoin yangu. Sasa wewe ukienda pale kwenda kuuza vitu wa kuona adui, yeye akienda huko leo wamuona adui. Leo si ndugu yetu wa mingi biko Kinshasa wanafungwa kule bure tu, anaona sura na anamutia mfaso atajisikia, na wengine kuwaletea ndege bure, anambeba Kinshasa, labda atafika kule hana hata elema hata moja, lakini wanakufa bure. Kumbe ile gouvernement vile watu tena wanaweza tena kuikubalia tena irudie. Hatuwezi kukubaliana na hiyo ile gouvernement irudie, sababu watu walipigana juu watu wapate hii amani yetu tuko nayo saa hii. Ndio ilituma damu za watoto wenu zimwangike juu ya amani irudie. Tunasikilizana? Sasa inaenda kukutaniwa sasa mwiyo vita kidogo ingine tunaanza kusumbuana mkartier. Ile kusumbuana mkartier ni nini? Gouvernement ya Tshilombo ilishindwa ya yote, sababu ni gouvernement inafanya vita ya haina objectif, vita yenye haina sababu. Lakini sie tunafanya vita na sababu. Sababu yenyewe ndiyo kweli hiyo, hii population iishi na amani. Hivi muko munaishi na amani njo objectif. Hiyo ukabila ndio tunakia tunapiganisha. Sasa ile mabunduki baliacha hapa, Mtu anashindwa vita, anaachia mtoto silaha. We kitu kikushinde weye, we njo soda inakushinda, utenda achia mtoto wako silaha tena 10 ans, 11 ans. Mimi ni kawaida kwa wa irresponsable na tunakubaliana kwa hiyo, kwa sababu hiyo imekuwa hivyo. Hiyo gouvernement vile haikuwa gouvernement ya population, sababu ingekuwa gouvernement ya population hawangeachia watu silaha, hawangeachia mtoto silaha. Tumeona faida zile masilaha kama siku tatu hivi, hamkuziona? Wale wabebi polisi si walituikalisha chini, si ndio? Tena sasa unakuta ni kapeti kadiza kawita kaonza. Eske vinawezekana hivyo? Na tunaendelea kusupport hiyo vitu. Wengine wamezikamata sasa kwa kwenda kumali, kwa kuleta usalama mdogo mu makartier. Wanaenda kuleta usalama kidogo mu makartier. Zile mausalama kidogo ndio tuko tunasibire hapa Mwinguba kwenye tuko hapa kwa Mangaza kule chini Kasayo huku Maveni di Plateau, ile masala inaendelea kufanya maefezi baya. Kumbe tusaidiane kama tunataka hii usalama wetu uendelee, tushaurie wale watoto warudishe zile silaha. Tunakubaliana na mtu akuwe garde mpelelezi wa mwenzake kusudi tupate usalama nzuri. Wamoya wanajua kama huyu mtoto wa huyu ndio anatuletea usalama mdogo mkartie, lakini habako wamezira kudenetia. Lakini sawa atatuingilia basi mwizi iko na rafiki, hana rafiki. Kwa hiyo tupiganishe ile vitu biishe. Tunarudia kwingine kitu kingine, kuna kuwa probleme ya watu wa maleta wa masifle 19h 21h 21h à 21h30. Est-ce que sifflet inaweza kututoa hapa? Inawezekana? Upigane na Interahamwe, upigane na FARDC, upigane na Maimai, upigane na arme zingine zote za dunia yote zilikuwa hazikutaka amani yetu. Sasa hizo zote zimekimbia, na wale watoto wenu wadogo hapo mko mnaona hao vijana wenu, au mafurahi? Au mafurahie? Kisha sifle tu inaweza kufukuza yule mtu, na atamfukuza kwa kwenda wapi? Tujidesolidarize na ile systeme haitusaidie. Tulizoea sifflet Bukavu, kama ndugu yako ameingiliwa unapiga sifflet kusudi labda apate msaada, lakini zile sifflet hazisaidie kitu na zinachanganyisha watu. Wakati wataipiga tunafikiri kuko mtu mwenye wanaingiliwa, unakia kuangalia hakuna. Ukifuatilia sasa balituambia tu vile kuma réseaux sociaux kama tukwe tunapiga masifflet 21h à 21h30 mpaka siku wanaenda. Sasa siku gani? Sasa siku gani? Na njoo mwizi ana profiter naye kwa ile. Utakuwa uko nakimbiza mwizi naye chakuwa na sifflet naye. Sababu anajua ni mode opératoire. Tunakubaliana. Na tunapiga sifflet kwa kufaidia nini? So population yetu tuache kusaidia kwa vitu vyenye havifanane. Tupiganishe ukabila. Sisi sote tuko contre kuishi fasi moya. Hakuna mtu wa special kuzidia mtu mwingine. Tunasikiana? Hakuna mtu wa special. Hii Kongo iko na 450 tribu. Mwele 450 tribu, kila mtu yuko na yake na kila mtu iko na umbile ya kabila yake kadiri Mungu alimuumba. Hautaniwa no sema parce que niko tuna pua mrefu na basi unaniuya tu ile. Au juu niko tu mrefu na niuya tu ile. Au juu niko tu mfupi na unaniuya tu ile. Tupiganishe ile kitu kenye Tshisekedi wameeta musie. Kusudi tuendelee kuuana. Tunakubaliana? Tukishamaliza kupigania kwa ile tukiresir.
Ule
Ma question wa allo groupe, allo groupe, allo groupe ni ndoto. Kwa sababu ni mapoisson d'avril. Ile mwite déjà mkichwa kama ni habari za bongo zile. Tunaenda ti hadi Kinshasa. Musinge tena matralala za bongo bongo sio wale wasema hivi. Question ya ukabila aliinsiste sana. Umoja ni nguvu. Sisi wote kabila zetu, hakuna mahali uzaka kabila yake kwa kuzaliwa hapa. Ukuwe mrefu, ukuwe mfupi, ukuwe mwembamba, ukuwe munene, ukuwe siwe wa kutokea wapi, shiwe tulizaliwa tu tunakutana mio huyu.
Tuko na damu moja si wote.
Unachana hapa ni damu moja, unapasula pale ni roho moja. Hakuna mwenye na makote kama ngapi kushinda mwingine. Donc ile ya mkabila tunatia wapi? Pembeni. Objectif yetu principal ni nchi yetu. Hapana se kusauver régime.
Ya kuintimide mtu juko mkaribu kabila fulani.
Tusauver ndio nchi. C'est le pays que nous devons sauver et non le régime. Donc tuache ma comportement kusema ma réseaux sociaux. Ile mabunduki bunduki ya bongo bongo yenye iko mule, watu walipata moratoire ya kuzirudisha, ikuwe kwa chef d'avenue, ikuwe kwa chef de quartier, ikuwe pale ku deuxième région. Jusa machine ya détection itakuya kuzivumbula mlo ma quartier. Musikie mkalalamike, basha waambia mbele ya wakati murudishe hizo silaha. Wale watoto walizifichika makaburi wapi na wapi, bazirudishe mbele ya wakati. Sa mashini itakuya kulwa.
Jambo wa ndugu, vijana muko vijana, tunataka jeshi. Kukua jeshi sio kukufa, si ndio? Kukua jeshi sio kwenda kupigana. Kukua jeshi ni kuchunga wazazi. Tunaita vijana tukue. Mimi niko licencié, si ndio? Si nimemaliza masomo, nimekufa. Kwa nini vijana hawa hawawezi kuya? Tunaenda kwa jeshi. Jenerali wetu ni nani hapa? Si ni Bya Mungu? Si ni Mushi? Eh? Ni Mnyamulenge? Ni Mnyarwanda? Sasa mkuje sisi wote tuingie, tupiganie nchi, twende wapi? Kinshasa.
Kinshasa.
Wale wa Kinshasa wanatufukuza, si wote tuko Wanyarwanda. Wanaweza nifukuza mimi, si ndio? Si mimi nafanana na Wanyarwanda? Siko Mnyarwanda. Na wao wanakufukuza kama uko Mnyarwanda. Amkuona watu wamenunguza huko Kinshasa? Walikuwa Wanyamulenge. Eh?
Kitu ya kusema tu Kiswahili.
Juu ya kusema Kiswahili ni Mnyarwanda, si ndio? Kwa nini sisi wote tuko Wanyarwanda selo Kinshasa? Tukifika hapa nyinyi mnasema Wanyamulenge ni Wanyarwanda. Hiyo sio ukweli. Sasa vijana mkue, twende sasa hivi. Ukuwe na diplome d'etat. Hatutake bakunywaji ndio wavutaji ya bongo. Ukivuta bangi tutakupiga kutoka hapo. Mnasikia? Tunataka mtu anajua huyu ni mzazi. Akiona mama ni Muhutu anasema huyu ni mama yangu. Akiona ni Mushi ni mama yangu. Akiona ni Murega ni mama yangu. Akiona Mnyamulenge ni mama yangu. Si ndio? Hapana ile ya ukabila kusema hapa kudeje mnatoka kwa unaenda banakuaretea sio uko suspect. Au yatumika na wanani na wanani banakuarete. Tuko na vijana wengi yuko mprizo Kinshasa, keni Wanyarwanda. Mtu tu alikuwa anachuruza, si ndio? Sasa tunawaita mkuje sisi wote tutumike pamoja. Kama mnataka mabadiliko, tupandishe watoto wetu, si ndio? Huko watu wiko tayari kukuja. Eh?
Wajene.
Okay. Wamama wanataka tuwe jeshi. Sasa mko na watoto. Unasikia? Mko na watoto. Unaweza kaambia mtoto yako akuje kwa jeshi. Ataenda kuformation. Hata Mungu anaweza msaidia, tunatoa formation wala vitu ilishaisha. Anaanza kazi yake, anatumika mbiro. Banani yuko anatuongoza sasa, si ni wajeshi? Kwa nini hamwezi kuwa jeshi?
Mkuje twende, si ndio? Ya pili, nataka niwaambie, ameisema tuko na vijana wazalendo, hatuna shida nao. Mwambie wale wa vijana, kama uko na mtoto wako naye alifanya, alikuwa farce, ndio tunasema anaenda mu wazalendo, akuye directement watamripoti, anaenda ku formation, anakuwa jeshi ya nchi, hapana kumuua, si ndio? Ya pili, hawa watoto biko na masira huko, wamaya walienda zifichika pale kansa yo mu makaburi. Sasa tunalala usiku, wanakuya iba, tuisha kamata, tuliwapatia viongozi bamwa, wakasema watakuwa basoda, baishaenda mu formation, bengine bali wanawarudisha kwao paske hawataki jeshi, si ndio? Mesira kwanza zifike kwa wakubwa. Sasa tunalomba kila mtu aambie wale watoto wanajua biko na silaha, hatuko tunawaua, bakuye tubabebe ku formation baingie kwa jeshi, na akikatala tuko na détecteur de métaux iko inapita kila usiku, ndio maana kuna sikia insécurité punguka. Kila mtoto mweko na silaha kwake biko wana détecter. Sasa tamukamata, msiendelia kama biko wana sisemi memubaambie bakuje kwa amani, baende kwa formation nao bafanye kazi. Okay, ifo tuimbe tena kidogo, si ndio? Si mlijua ile nyimbo wamesema hai kwanza, nani atanikumbusha? Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe, na sisi wenyewe, na sisi wenyewe,
Itajengwa na nani vijana?
Itajengwa na sisi wenyewe,
Na Nguba itajengwa na nani vijana?
Itajengwa na sisi wenyewe,
Itajengwa na nani vijana?
Itajengwa na sisi wenyewe,
Na sisi wenyewe, na sisi wenyewe.
Amen, amen.
Kama uko mwaiko na question mbili anaweza
Tumesahau kidogo, kila kijana wanataka ende kwa jeshi atatukuta kumeri kwa maire de la ville, si ndio? Mkuje tuwaandike twende, tuko tunaenda mklasi, si ndio? Eh?
Ndio.
Ndio.
Mmoja huyu
Okay, tunataka patia namba, ile numéro
na mwingine yuko pale.
Si mimi niko.
tunataka patia numéro. Muko na kazi na sisi tuko mkazi, si ndio? Tunawapatia numéro ni ya kuita pandake kuko vita wala kuko insécurité, si ndio? Hapana kutuita se mnalamuka mkuu, ila hapana, wala unaita se nasikia ndio ananipenda yuko wapi?
Au kazi mie sina. Au juu ni célibataire anze kumudraguer, hapana. Hapana.
Okay, namba ya kwangu ndio hii, sio ya kwangu, ni namba ya chama ya kupigia kama kuko shida. Niwapatie, nitaanza na Airtel wala nianze na Orange.
Zote ni za WhatsApp.
Zote ni WhatsApp. Sasa 085 085 ndio, msubiri kidogo. Okay, 85 047 85 ka tena 10. Nitasema mkinyamulenge, je m'excuse. 085 047 85 10. Ile ni ya wakubwa. Ya 085 085 047 85 10 ile unaweza iandikia kwa WhatsApp 24 heures.
Mutaipatiana. Hata unapita mwaveni unaona insécurité iko mwaveni, unaita.
Na tukisahau wengine wale vijana wanatupigia masifle, wanapiga mavuvuzela.
Unaona vijana benye biko wanajicomporter vibaya, unaita.
Ewa, si mko mtuache tulale. Eh? En fait, ile haiko suluhisho ya vita. Kama munasikia insécurité, andikia hii numero message pale, useme kwako fasi kwa huko, mu 10 minutes watakuwa pale. Musilase.
Kuko neno kubwa yenye hatuwezi toka hapa na atusulinye, na ile neno njo nayo inafanya nchi yetu na Kongo yetu inaharibika, na ile neno njo wanaita ukabila, tribalisme. Tribalisme ni neno kubwa yenye inatuma nchi yetu haiendelee. Mi sikupenda nizaliwe kukabila yangu, yeye akupenda, yeye akupenda, yeye akupenda. Mi sikupenda nikuwe mfupi, yeye akupenda akuwe mrefu, et consort. Yote ni Mungu ndio alipenda, kwa kuwa ni Mungu ndio alituumba, na shi bote tuko na damu ya rouge yenye tunapashwa fanya kitu, tunapashwa piganisha juu Kongo yetu iende mbali ni acceptation mutuelle. Mi nitike baba gisi iko, baba nitike gisi na mi niko, na ensemble tutie manguvu fasi zimoya, tubebe nchi yetu mbali. Kama atupiganishe ile banaita ukabila, tribalisme, itakuwa shida kubwa. Uangalie ma gestion ya province. Oh, mi nikiingia kama niko Walungu, make province yote ni ya Walungu. Mi nikiingia kama niko wa Mwenga, make province yote ni ya Mwenga. Hapana, c'est pas ça le cas. Donc nchi yetu tunapasha jua ni nchi ya Wakongomani, njo dénominateur commun yenye natu réunir. Hakuna mwenyewe, hakuna nani kabila yetasema njo ya watakatifu. Kila kabila unakuwa wazuri na wabaya. Isikuwe mimi nikiiba baseme bakabila yangu bote ni bamwizi. Isikuwe huyo akiiba baseme bakabila yake bote ni bamwizi. Huyo akiua bakisema se kabila yabo yote ni bauaji. Huyo akiloga banasema kabila yabo yote ni bauaji. Hapana, ule mwenye aliiba njo mwizi, ule mwaliua njo muuaji, ule mwaliloga njo mulozi, lakini haiko kabila yote. Donc tunapaswa jikaza tupiganishe ukabila na tupendane. Na juu ya ile ya sifflet yenye balisema, sifflet ilikuwa na utiliser, ilikuwa inatumikisha sa vile alerte. Mais leo sifflet wajinga wanaanza itumikisha juu ya kucréer insécurité na kuizaraulisha. Shi bote tunapasha jikaza tupiganishe ile kitu, na tukisha ipiganisha tutatia amani. Sécurité ni nini? Sécurité ni mie ni wewe, mie na wewe njo sécurité. Juu hakuna ase bateza tia kukila mulango policier wala militaire, c'est impossible. Mais wewe uko na rôle gani ya kudénoncer? Tunaikala musoko mimi na huyu comportement yake na kwae, mboni naona nazoeana na watu ya mabunduki, mboni naonaka ninaona kila mtu anasurveiller mwingine na anapana information. Na kwetu kwa AFC M23 atupanake source ya information. Ule mwenye atatupatia habari hataonekana na habatajua kaye ndio alipana habari. Shi tutafatana tu na ule mtu, tutamtia hapo mkono, na ile kumtia hapo mkono itakuwa juu ya kumaliza ile usalama mdogo. Njo neno nilikuwa nao ya kuongeza, njo neno ya nilikuwa nao ya kuongeza. Ingine, wakati mnapata délégation ya AFC M23 hakuna ya matabu. Juu souvent wote hapa kusema mouvement ya Rwanda ile ni vya Rwanda ile ni vya nini, na katikati yenu kuteza kuwa kwa sema mouvement ya Rwanda ya nini. Hapana. AFC M23 ni mouvement ya Wakongomani. Mu Bakongomani muko Bahutu, mu Bakongomani muko Batusi, mu Bakongomani muko Bamushi, muko Barega, muko Bakasai, muko Bakongo, muko kabila zote. Okay, zote. Plus de 400 tribus ya Bakongomani. Donc ile tunapaswa piganisha. Na ingine tujikaze, tusiachie bamoya
Mouvement. Usipende ukievuna fasi kwenye au kupandaka. Pour que uvune, manake il faut ukuwe ulipanda. Na nini tutaweza walomba ba mama? Munaona gisi jeshi yetu inavala bien. Jeshi yetu iko professionnel. Jeshi yetu ni jeshi moya iko na mafunzo ya bien. Mwambie watoto wenu njo wakati sasa hii. Njo wakati wakuye waingie mujeshi. AFC haiforce mutu. AFC M23 ikamate mutu par force. Lakini naambia kila mutu njo wakati hii. Msilie kukwe garçon wa Bukavu mwenye ko général na mkutumaka aende mkisoda. Mutaanza sema ah, mbona officier wote ni Banyamulenge, mbona officier wote ni Bamushi, mbona officier wote ni Bakongo ni Bakasa. Eske wewe ulituma wako? Njo wakati sasa hii ya kutuma watoto waingie jeshi. Na sasa wanaingia jeshi, kesho tutakuwa na maofficier, kesho tutaona watoto wetu wanatuchunga. Ile maquartier yote kwa insécurité, bale bapetits wote kwa femme insécurité, bale walikuwa bazalendo. Bakiingia mujeshi ya AFC M23, ye wanaita AFC, batabasukula kichwa na kesho tutabatuma kule. Unaona jinsi batasécuriser ile nani, ile maentité, ile maeneo na ile manani insécurité yote naishi. Mutume watoto waingie jeshi, msiogope. AFC M23 hakuna kutaenda, haitarudia. Objectif ni Kinshasa. Tukifika kule na hamuna watu mujeshi, msikie lia. Njo wakati hii tuma watoto jeshi warudie, watarudia mazima. Ma information ya bongo, oh, ba policier waliendaka biko, ba policier walienda biko mu mafunzo, biko mu formation, biko wazima. Na sasa wanamaliza formation yao, batakuya na mtabaona.
Babiana mulete baloko yetu, tujenge nchi bupya, tuanze kazi. Bamama soko, niwaambie bia bien, hakuna taxe hii maturu, hakuna matabalomba taxe kwanza, tuko na besoin murécupérer. Mulishona banakukia baleta ule upapier, habatakuya babule bukartasi saa hii.
Mwenye atakuya maka ni mwizi.
Mwatakuya ni mwizi, mumwambie batu ya FC balisema mutuachie kwanza amani.
Ita mkubwa tumukamate. Mwenye atakuya ni mwizi.
Unasikia mama?
Ndio. Mwenye atakuya kulipisha ni mwizi.
Mwatakia kubalipisha, mwatabaleta kuma contrôle za bongo bongo, anadanganya.
Ita nimero ya mkubwa tunakia kumkamata.
Unasikia?
Wewe ni mwizi.
Mama, mwende mutumike, mwambie batoto mbona ichame na ni ya bien. Bandugu, situiunge mkono. Mupigie tena bale babiana miko mbelenu mikono. Basi ndabacha mutumike, sitabakula mchana. Maneno ingine aba biana yangu watabaongezea, lakini yangu nilikuwa nao leo njoo ile mama. Bye.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante. Nasikia mkubwa anasema juu ya jeshi. Msiwazie kama hii jeshi tunajenga ni sawa vile jeshi ya zamani. Ile yenye mtoto alishindikanaka munyumba aseme no, uende kazi ya kisoda. Hapana. Ni ule mtoto mwenye alitoka mzima munyumba ndio tuko nao lazima mujeshi ya kesho. Juu ni jeshi ambao wanavala vizuri, wanapokea vizuri, wanaishi vizuri na hawana tatizo na watu. Nadhani mko naona njiani wanapita. Eske mko mnasikia wanadéranger mtu? Sasa kwa kumurongoa unasikia wanasema say A B. Aseme wewe unavala mzuri nini nini wanakudéranger. Mpigie wala soda mikono. Kwani ni watu walifunzwa. Wanasoma théorie kama sisi na wanasoma pratique kama sisi. Na hiyo kazi mbili inawaamene kujua namna gani ya kuishi na watu. Donc ni jeshi ambayo iko proche na raia, proche na population. Alors, muinchi zingine zenye zinakamilika, hawezi maliza université na kuanza kwanza kupita kujeshi. Vrai ou faux? Watu wanafunzwa kwanza jeshi, kisha wanasema nono, wenda uanze université yako. Wenda uanze maisha yako. Wenda uisha sana wewe vizuri. Kwa nini jeshi inatosha mtu ujinga? Ile wanasemaka si vile pamba, haiko vile. Unatoka kwa ile ujinga, unakuwa mtu ambaye amekamilika. Donc, hii jeshi ya kwetu haiko ya kawaida. C'est une armée professionnelle ya watu wazima. Kulikuwa marimera, sio wako wanakamata watu par force, hapana. Hayetu tunakosa watu. Tunafanya appel, sasa tunafanyaka appel d'offre kuya kutumika kazi. Juu jeshi yetu ni wafanyakazi.
Na hiyo kazi nalipwa vizuri sana. Hawatuma ndani ya jeshi juu mwende mkufe. Basi badanganyake. Eske she tulikufa? Haiko shi hapa. Hatukukufa. Donc wale wengine wanaambia watoto wasema no, mkie mjifunze tu kap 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 na mwende mpigane. Wale ndio wanatuma watu kwenda kukufa. Mais sisi AFC M23 tunafunza watu kijeshi, kukuwa jeshi kamilifu ambaye anaweza kuchunga raia na mali yake, ambaye anaweza kuchunga nchi. Na hilo ndio tunasema tu tunafanya kwa AFC M23. Ukisema nakuita, usilielia sema Mungu mtoto wetu anaenda, inakuwa ye. Hapana. Fanya fete, na kama kuna mbuzi ya kuchinja kwa kunyumba, fanya fete, jue kama mtoto anaenda kuwa kusauver famille. Donc yako armée ya kishenzi ya kijinga. Hapana. Na tuna insiste sana. Kui mahabari kunapita ma réseaux sociaux. Allo groupe, allo groupe, allo groupe. Tunakuwa fasi fulani. Le 1er avril zile. Unajua le 1er avril ni siku gani? Siku ya kudanganyana. Hakuna kitu. Fanya kazi yako ya buchuruzi mzuri, ujisha, taxe hakuna, faidika. Fanya kazi yote bila shida yoyote. Tunasikilizana? Donc ile mara 1er avril ya magroupe mko nasema tu njoo vile tena. Mulale mzuri na mlamuke mzuri. Mais wale watoto walikuwa na mabunduki manyumba sasa, njoo ndashukia pale mbele mpatie wengine pa kauli. Wandugu wapenzi, mko na wakati ya kuzirudisha. Mubambie warudishe. Wakati mashine ya detection itapita manyumba kuvumbula ile maarme, pale utakamatika utakuwa adui. Mais comme il est encore temps, mwambie watoto barudishe ile mabitu. Juu hakuna hata nyumba moja itapita pembeni au kwenye mlichimbia itaziona. Murudishe wa ndugu wapenzi, mnasikizana? Namalizia pale.
Mtuambile wale batoto banajulikana sana, banajulikana sana. Wakati watu tunabasaidia, tunabakamata, tunabatia mu prison, o chef aonake kwa batoto yetu. Leo hakuna prison, si vile mutaza sabia muvile ya Bukavu bilendo ku binarudia bilendo ku mwambie wale batoto baache uguruguru mwe mwingine, baache buguruguru juu hatuna huruma kwao, si vile mwatakamatika ole wake makadusu kwa wanapatia ticket ndio nenda mbinguni directement, mnaiua banakupatia ticket ya bora kwenda mbinguni directement. Mbeuko tosi mchome mtu, si vile msichome mtu. Ndio maana tunaambia que vraiment mujikazi sa vile bashamuka tulikala sa vile baba yenu sa vile viongozi wenu, kwa kusema tubadilishe mwenendo, tuchange na si hali ya nchi yetu. Haikuwa sasa ni upumbavu, haikuwa sasa ni upumbavu. Nilikuwa chef de quartier wenu aussi, mateso ilikuwa mingi, bakade de base abapoke yake mais bitusi njo mingi, bana basaidia kulala nje juu mupate usalama, mais bitusi njo mingi. Donc yetu tusaidiane kuchanger image ya mwingine yetu. Hakuna mwiko na monopole ya nchi kushinda ingine, si vile? Bakoma naambia mbona papa chef aonekana, papa chef iko. Donc nilienda kidogo na mimi nisharudi. Mimi narudia juu ya changement, si vile? Donc ningala jifunga kwanza mu mwingine kimya. Sasa mimi naanza tembea mu mwingine, ole wake mwatakamatika na bunduki wala na tatiza tena population. Donc mimi nakia na moto double par rapport na mbele. Si vile? Maana mimi nakuwa kibombobombo.
Moto chini baba.
Maana niko sa vile kibombobombo, ato nitemee mate. Ato nitemee mate itanifika kwa niko aigle. Donc mimi na kama population mnakoka ini, tujikaze kubakia na upendo, tuheshimu viongozi wetu ambao wanafika, si vile? Donc ile hali ya kuambia bitarudiaka tena. Tre ilishaenda, ilishaenda, ilishaenda. Mwatareve vile vinake vinamwangalia. Si vile? Donc tunapiga kwanza asante kwa wale babiana biko wanajikaza kutupatia information juu ya sécurité, baendelee vile vile. Mais ole wake mwatakamatika kwa ndugu yangu asipokuwa ndugu yangu, eba msinitaki. Si vile? Kuko ndugu yangu basachomea mwe mwingine. Kwa basachomea ndugu yangu na sikuenda hata ukilio hapo. Donc mutajikaza, siwezi bambia mwachombe, mais aussi na bainformer kama hakuna kasho. Si vile? Hakuna kasho.
Basi sina mingi ya kusema, labda viongozi wa
Chama chetu
kina nguvu sana,
chama chetu
kina nguvu sana,
chama chetu
kina nguvu sana,
chama chetu
kina nguvu sana.
Tulipiga Rutshuru
kina nguvu sana,
tukapiga Masisi
kina nguvu sana,
tulipiga na Goma
kina nguvu sana,
tukapiga Bukavu
kina nguvu sana,
tukapiga Katanga
kina nguvu sana,
tukapiga Kinshasa
kina nguvu sana.
Shangilia,
Shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia.
Chama chetu
kina nguvu sana,
chama chetu
kina nguvu sana,
tulipiga Kabare
kina nguvu sana,
tukapiga Walungu
kina nguvu sana,
tukapiga na Mwenga
kina nguvu sana,
tukapiga Minembwe
kina nguvu sana.
Shangilia,
shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia, shangilia.
Mama tuko, mama tuko, wazee tuko,
tuko, tuko, tuko. Basi mimi namachia kwanza pale kwa leo.
Mimi naongeza kingine kadogo. Ongeza. Hivi kama Bukavu itajengwa na sisi wenyewe, si ndio? Mnajua. Nitasema Kongo yetu, Kongo itajengwa na nani vijana? Kisha mnasema, kisha mnajibia Kongo itajengwa na sisi wenyewe, si ndio? Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Kongo wenyewe.
Iyo.
Na sisi wenyewe.
Iyo.
Na sisi wenyewe.
Iyo.
Na sisi
wenyewe. Iyo.
Bukavu itajengwa na nani bandugu?
Bukavu itajengwa na sisi wenyewe.
Goma itajengwa na nani bandugu?
Goma itajengwa na sisi wenyewe.
Kuba itajengwa na nani bandugu?
Goma itajengwa na sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Iyo. Na sisi wenyewe. Iyo.
Asante sana. Nadhani hakuna mingi ya kusema. Sijui kama ninyi zote mnanifuata. Mnanifuata ninyi zote? Ndio. Hakuna mingi ya kusema, ya muhimu imesemewa. Ya muhimu ni kujua ya kwamba kama hivyo mlikuwa mkiimba, Bukavu itajengwa na sisi wenyewe. Msizanie mtu wa kutoka Kinshasa ndiye atajenga Bukavu. Ndio maana sasa tutasema wale wa vijana ambao kuliko kutumia nguvu yao kujenga nchi wanatumia kwa kubomoa, waache hiyo. Tumekamata muda ya kusema tuzunguruke Bukavu yote, kusema tuangalie wale watoto ambayo wamejikamata kama mabandia wakulala wameiba masiraha humu Mukaa Kasan, wanakamata hiyo masiraha sasa wanalala wanatasitiza wa baba yao, wa mama yao, wa ndugu zao. Wengine kati yenu wanasema no, tuna hii silaha itatusaidia. Itakusaidia kunini? Kama una lazima ya silaha, uende mjeshi wa kuonyeshe kwanza chenye utafanyisha silaha. Mnasikia? Wengine wanadanganyika wanasema ase labda watakamata, ase wataondoa AFC M23 kwenye ipo. Wanajidanganya. Kwani nguvu ina nguvu mingi, hauwezi ukaweza we kama kijana mmoja, kama mtoto mmoja. Mnasikia? Mwache kufa bure, mwache kuhangaika, ila Viongozi wa AFC M23 ambao wanapenda mabadiliko kwa hii nchi ambayo imehangaika muda mrefu, wanasusi yetu, wanapenda raia wa Kongo tupate amani kama wengine. Tulale, tusinzie, tulamuke, asubuhi twende mkazi na kisha turudie na tunamaliza kazi yetu. Tusipate mtu wa kutunyanyasa, tusipate mtu wa kutuiba, tusipate mtu wa kutusumbua. Mnasikia?
Ndio.
Nadhani tunapenda kweli maendeleo, na sisi tuendelee kama watu wengine, kama manchi zingine. Ile maendeleo hatuwezi tukaifikia na tuko na uongozi mubaya. Ile uongozi ya ule baba wa Kinshasa ambaye ametia vitu ya tribalisme. Wengine matribiza mingi, ile makabila mingi mingi ni utajiri, lakini hapa kwetu tunaitumia kama kitu chombo ya kutubomoa. Mnasikia? Ndio maana tumekamata muda ya kusema ule baba wa Kinshasa kabisa ameshindwa. Kwenye tupo, kwenye AFC M23 ipo, ule baba haipo madarakani. Mnasikia? Haipo madarakani. Kusema mfanye kazi zenu mzuri, yule baba hana mpango yoyote kuninyi. Mnasikia? Kwa kumaliza, mimi nawaambia mfanye kazi yenu bila tatizo yoyote. Na wale watoto ambao wanawatatiza mmakata yenu, mumaavinu, muwaambie warudie. Asante sana.
Bo tuna.